Oh, guy.
Sasa hivi mambo gani?
Ati nini imefanyika?
Unauliza maswali gani wewe? Usimuone huko amejinyonga. Sasa nini shida ilikuwa sasa?
Yaani shilingi 200 kwa hii kesi inashughulikia huyu mtu kweli? Au huyo mtu hayuko serious? Mimi siwezi fanya kazi kama hiyo. Hiyo 200 itasaidia nani? Ah, kwende huko, mimi sitaki hiyo story. Wachana naye. Siwezi fanya hiyo kazi. Yes, Muri.
Eh, Yegon, huyu ni wewe?
Mbona unashangaa?
Ah, hii inastahili salamu.
Muri, kwani kuna nini leo?
Yaani nikuulize. Yaani Yegon ukakumbuka wahenga.
Wahenga?
Mababu zetu. Yaani kwa ufupi umekumbuka hii uniform mpya ya mzee. Hii uniform kama mzee.
Oh, unamaanisha uniform? Ah, uniform Morio, uniform ni uniform. Iwe ni ya zamani, iwe ni ya saa hii, hiyo ni uniform tu. Isipokuwa tu ni ofisa ni ofisa, tofauti ni ofisa. Kama mimi Yegon, unajua ni sisi maofisa.
Lakini mimi ningekuwa chini niulizwe ni uniform gani ningependa.
Kama mimi.
Ningependa hii kwa sababu hii mambo hiyo nataka kuambia. Unajua hii uniform ikiwa chafu inajulikana vizuri, mtu anaona kwa kola na huku kote.
By the way.
Inaonekana ikiwa chafu.
Ikiwa chafu inaonekana. Unataka kumaanisha sisi maofisa ni wachafu? Si ni wachafu?
Hii sijasema hivyo.
Ulikuwa unamaanisha aje?
Sijasema ati nyinyi wachafu. Kenye nimesema ni kwamba unajua uniform ikiwa chafu si shida na uniform. Yule ule mvai ndio mchafu. Sasa mvai ndio mchafu, si uniform. Uniform haina shida.
Hapo sasa ulikuwa umekuja mzuri, lakini hapo mwisho umeharibu. Usione uniform. Unajua ofisa ni ofisa. Kama mimi Yegon sasa. Mwananchi namtumikia kama ofisa. Eh? Sio uniform inamsaidia. Si ndio Morio? So usione tu ati yo ofisa amekuwa mchafu ama nini. So sasa hii Morio, niko na kazi kidogo imenishika, wacha nifanye, alafu nikimaliza tutabonga hiyo zaidi. Sasa Morio. Safi.
Ni sawa.
Yes.
Lakini wewe jua tu nimekwambia uko smart. Lakini hiyo uniform ubaya tu, uchafu inaonekana, ni harufu tu haitoangi.
Sasa mimi nakwambia mimi sasa mimi sijui mambo ilitoka wapi. Mimi sijui mambo ilitoka wapi. Juu mtu anafaa aongee. Ah. Angeongea tu, angeongea tu bro. Angeongea tu. Angeongea tu, angeongea tu, angeongea tu. Ai, hii mambo. Sasa shida ni nini sasa? Ai, sasa mimi naanza wapi sasa? Mimi niko nishatulia, nishasema. Sasa hii angeongea tu sasa, mbona hakuongea? Mtu akiwa na shida anaongea. Ai, ai, ai. Hii sijui sasa hii ni mambo gani mimi.
Ni wapi?
Hey. Jante.
Mwenye nyumba ni nani?
Jante.
Excuse me.
Eh.
Njoo ufungue mlango tuingie.
Hapo ni kwangu.
Haya.
Hapo kwa wazi, hapana ingieni.
No, tuingie na wewe.
Nani?
Tuingie na wewe.
Unaitwa nani?
Afisa, mimi naitwa Tony. Tony Mwalimu.
Huyu mwanadada ni mke wako?
Ni kama mke wangu sababu ni girlfriend yangu.
Mumejuana for how long?
Kwa muda mrefu. Unajua kwa muda mrefu sana.
Na hapa amekuja lini?
Amekuja leo.
Kuna anything maybe mumesosana, mumeteteshana, mavulugu kama hizo, kuna kitu kama hiyo?
Mkubwa, hata hii mambo mimi mwenyewe imenishock kabisa. Eh? Sababu mimi tumeshinda na yeye, tumehave a really good time. Hata nimeshangaa. Nilimwendea kwa stage, eh? Amekuja tumeshinda hapa. Hata hii chakula unaona hapa, mimi ndo nimempikia. Eh? Tukakula vizuri. Sasa mimi sijaelewa kwa nini amefanya hivyo amefanya.
What has really happened here?
Tulipomaliza kukula, akaniambia aingie kitchen aoshe vyombo. Nikamwambia ni sawa, sababu mimi nilikuwa naendea vitu kwa supermarket. Ndio nikatoka nikaenda vitu kwa supermarket, hata nikapitia kwa huu ndugu yangu Unjiri. Nikanunua hata mandizi.
Niliponunua mandizi nikakuja kuingia kwa nyumba hivi nimefungua na nikapata amefanya vile amefanya afande. Nikaita majirani kina Unjirini wamekuja at least kunisaidia machozi.
Umesema hakuna kitu imetokea baina yenyu na hakuna kitu. So wakati amekuja, kuna chochote amekuambia kuhusu mahali ametoka, maybe walikosana mahali ama amevurugana na mtu ama ana stress fulani zinamsumbua, vitu kama hizo?
Afande, kama wamekosana na mtu mi sijui, sababu mi hata tulikuwa tumeshakaa ndo tukakula, alafu nilikuwa niende matunda ndio at least tukuwe na muda wa kuzungumza more. So maybe kama kuna mtu amemkasirisha huko mimi sijui, lakini hakuwa ameniambia.
So kuna maybe relative yoyote wake ambaye umemjulisha tukio hili?
Relative wake wote mi siwajui.
Okay. So mumemaliza
Yeah,
kufanya collection?
Inspector, tumechukua zile vitu za muhimu, samples, lakini hizo zingine bado hatujamaliza, tutaendelea kuchukua.
So I think wacha tusaidiane, tuchukue mwili tupeleke kwa morgue. Okay. Haya. Poleni. Bye.
20 million should do. I can add more later, but not now. 20 million should do.
Yes boss.
Hold on, I'll call you back in a minute, please.
Nikusaidiaje?
Wewe ni nani unataka kunisaidia?
Si umekuja police station?
Ndio.
Yes, mimi ni afisa hapa.
How will I know that you are a police officer? Where is your uniform?
Sina uniform sasa, niko na plain, lakini mimi ni
Nitajua aje? Police officer are disciplined forces. They should always be in uniform.
boss, nikuulize, ni uniform inakusaidia ama ni mtu anakusaidia?
Police officer in uniform. Si kila mtu, sijakuja kusaidiwa na kila mtu hapa kwa station.
Boss, mbona unakuwa difficult hivyo? Si uko cooperate?
Uko na uniform wewe?
Yes sir.
Okay, sawa, ndio huyo kama ni uniform unataka ndio huyo afisa kuna uniform.
Shida nini?
Hakuna shida, wewe ni nani?
Yes boss.
Hebu sikia hii kitu tunaongea.
Nikusaidiaje?
Wewe ni police officer, where's your current uniform?
We, huoni hii ni uniform mzee? Hii ni ground bwana.
Polisi wote saizi wako na new uniform.
Ndio nakuuliza boss, ni uniform inakusaidia ama ni mtu anakusaidia?
Police officers current. What is wrong with you? How do you work here in Kona Mbaya police station? Police officers should have new uniform.
Kuja pole pole. Unataka usaidizi ama unataka namna gani?
Nataka nisaidiwe hii ndio kwa sababu nimekuja hapa kwa station.
Why are you becoming difficult?
Hata mimi nashangaa. Nani tafadhali wacha kuniharibia wakati. Najua nani anafaa kunisaidia.
Oh yes, come in.
Yes, habari ya mrembo?
Oh, mzuri sana.
Ah, kazi
Naona ni kazi.
Karibuni.
kazi.
Yeah.
Naona unaendelea kufanya kazi kwa bidii, eh?
Yes, ni kazi tu.
So leo kuna hizi samples kwa crime scene na ni suicide.
Crime? Okay.
Na si unajua lazima tufanye investigation vizuri tujue kama ni suicide ama si suicide.
And treat it very urgent, my dear.
So tafadhali zifanyie kazi then utatupea feedback.
Hii kesi ni mbaya.
Naweza maliza kenye nafanya niwape sample kesho.
No, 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 please, ni very urgent.
Very urgent.
Na pressure pale juu ni mingi. So ukiweza kushughulikia utupe leo leo jioni tutashukuru.
Sawa. Tutashukuru sana.
Yeah.
Okay, unaweza drop hapo nikimaliza kenye nafanya hapo later.
Sawa.
It's okay.
Na ukumbuke ni very urgent, eh?
Oh, it's okay.
Sawa.
Yeah.
Sasa.
Sawa.
Haya.
Oh, thank you.
Okay.
Asante.
Au utatuambia, eh?
Okay.
Okay, good day.
Hey.
Bwana Inspector.
Yes, oh, karibu, karibu, karibu.
Asante.
Hey.
Yes.
Hey.
Nimefika.
Hey.
Yes.
Uko peke yako?
Am I supposed to work with some other people?
No, no, good, good, good.
Yes.
Mzuri. Yes.
I'm not happy. You can see from my face I'm not happy. How are you handling people outside there? Kwa nini unatuma watu wako kuharass wageni?
Pole, wewe. Ni mara ngapi nimekuambia hii ofisi usikae kwa kiti?
Ni mara mingi.
Fanya kazi, maliza kile unafanya, then you go.
Nilikuwa nafagia fagia tu, hata ndio nilikuwa natoka tu saa hizi tu.
Na nimekuambia mara nyingi, fanya hii kazi mapema, not that unafanya mpaka saa ile nakuja. You wake up early.
Nilikuwa natoka tu, afande.
Molio, please. Sitaki tukosane.
Kabisa.
Do this. Niko hapo nje. Oh, sorry, sorry.